Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji unayetufuatilia mahali popote ulipo, ninakusalimu sana kwa jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nikukaribishe mpendwa mtazamaji na unayetusikiliza popote ulipo, nikukaribishe katika tafakari fupi tunayokwenda tuzungumze, tupeane maarifa. Ni vitu vichache, lakini kila siku tunatamani tujifunze. Neno la Mungu kila siku ni jipya, na kama ni jipya kwa kila siku tunahitaji kupata maarifa, tuendelee kujifunza, tuendelee kujifunza. Kila kitu ambacho Roho Mtakatifu anakiachilia anakuwa na makusudi juu ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko na mimi Lydia Kagisa, mtendakazi katika shamba la Bwana. Nataka nizungumze na wazazi. Nataka nizungumze na wazazi, lakini zaidi zaidi wanawake. Zaidi zaidi wanawake. Jinsi tunavyolea watoto au namna tunayotumia kuwalea watoto. Haleluya. Jinsi ambao tunatumia kulea watoto au namna tunavyolea watoto. Kuna kitu ambacho tunafikiri sijui tunaelewa tunachokifanya au tunafikiri ni kwa mitazamo au kwa namna ambavyo sisi tunaliwakilisha nje ni kwamba tunaonyesha upendo. Nataka nizungumze ishu ya kudekeza watoto. Kudekeza watoto, tunafikiri kwamba tunawapenda watoto. Rafiki mtazamaji, mzazi, mlezi, unayenitazama na kunifuatilia, nataka nizungumze neno moja na wewe. Kudekeza mtoto sio kumpenda. Yaani mimi nikiona mzazi anayedekeza mtoto au mlezi anayedekeza mtoto, uwe ni mwanaume au ni mwanamke, ninakuona kama katili. Ninakuona kama mtu unayemchukia, yani umebeba chuki kubwa juu ya watoto wako au juu ya huyo mtoto. Utaniambia kwa nini? Wewe kwa macho yako unafikiri unampenda huyo mtoto, lakini nikwambie ukweli, haumpendi, unampoteza mtoto wako. Kuna wazazi ambao hamjawahi hata kupitisha fimbo moja kwa watoto wenu. Na usiniambie kwamba mtoto wangu hajawahi kunikosea, nitampiga kwa nini? Hakuna mtu asiyekosea, hayupo. Mtoto tu anaweza akakujibu kitu ukaona hicho alichokijibu sio sawa. Hebu angalia kwenye kile kitabu cha Mithali 23 ule mstari wa 13 na 14, anasema hivi: usimnyime mtoto mapigo, maana kumpiga kwa fimbo hatokufa. Utampiga kwa fimbo na kumuokoa nafsi yake na kuzimu. Hii ndio maana nimekuambia hivi, mzazi anayedekeza mtoto anamchukia kwa sababu anampeleka mtoto wake wapi? Kuzimu. Amen. Wazazi tunasema mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu siwezi kumgusa, mtoto wangu mtu asimguse. Ninaomba tu wewe ambao unasema mtoto wangu asiguswe, wewe ulilelewaje? Na kwa nini umeweza kufika hapo ulipofika? Unafikiri kuto kumpiga mtoto wako, kuto kumuonya na kumkaripia mtoto wako ndio kutapelekea mtoto awe bora zaidi yako? Wazazi, kuto kumpiga mtoto au kumkemea mtoto ni kuipeleka nafsi yake kuzimu. Ndio maana nimesema nikiona mtu anayedekeza mtoto namuona kama gaidi, namuona kama katili, namuona kama mtu mwenye chuki kubwa juu ya mtoto wake, kwa sababu hakuna mzazi asiyetamani kuona mtoto wake anaishia pazuri. Sasa kama tunavyowadekeza watoto, hachapwi wa kwako, asemwi, hafanyi chochote, mtoto yuko hapo tu. Yaani akitoka shule ni hapo, anaweza akavua soksi, anaacha nyingine jikoni, nyingine sebuleni, nyingine kwenye corridor, begi itakapotupwa ni hapo hapo, shati itakapotupwa ni hapo hapo. Unasema mtoto wangu asifanye chochote, mimi niliteseka, mtoto wangu hapaswi kuteseka. Nataka nikwambie kitu. Unamtengenezea mtoto wako mazingira ya mateso ambayo wewe huna namna ya kuja kufanya nini? Kumsaidia. Tunaambiwa msamaki mkunje angali mbichi. Unaposhindwa kumtengeneza mtoto wako mapema huku chini, ni kwamba huko juu hautaweza kumkunja. Utakapotaka kumkunja utamvunja. Lea mtoto wako huku chini, nimeenda naye. Huwa tunasema Biblia imesema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata akiwa mzee. Tunafikiri njia impasayo ni ile njia ya kumpeleka mtoto kanisani. Kwani wangapi mnapeleka watoto kanisani na mnafika kanisani wanakuwa watoto tu wenu wanakuwa kero kwa watu wengine?
Kumbe njia sahihi sio tu kumpeleka mtoto kanisani. Njia ambayo hatoiacha ni hii unayomjengea kuanzia huku chini. Mtoto wako anaonywa, mtoto wako anakaripiwa, mtoto wako anafanya kazi. Wengine toka mmekuwa na wasaidizi wa hapo nyumbani, mtoto anafanya chochote, yani anaweza kutupa akitoka shule anafanya chochote anachotaka kufanya. Analetewa chai mahali alipo yeye tu, yuko kwenye iPad, yuko tu na simu yake. Analetewa mahali alipo. Mzazi, nataka nikwambie kitu leo. Ni kwamba mtoto wako anayeweza kufanya chochote anatakiwa kufanya kazi zaidi ya huyo uliyemleta nyumbani kwako kama msaidizi. Utaniambia mi katili au utaniambia kwamba nina zama za ukoloni. Ni kweli kabisa. Wewe wakati unaona kwamba kwako hatakiwi kufanya, ila huyu ambao umemleta pale kwako ndio anatakiwa kufanya kazi zote, unamnoa huyu mwingine kuwa bora, ila wa kwako unamfanya kuwa kapi. Watoto wetu ni bidhaa adimu. Ngoja namba wafanyabiashara watanielewa. Kila siku mfanyabiashara anahakikisha anatafuta mbinu gani itakayosaidia bidhaa yake kuwa bora na kuwa bora zaidi sokoni na kuuzika. Huyo mtoto wako, tunafikiri watoto tulio nao tutaishi nao milele. Watoto wetu hatutaishi nao milele. Na hatuwezi kujua nitaondoka lini mimi duniani. Mtoto namwacha katika mazingira gani huyu mtoto ninayemwacha? Je, ataweza kujisimamia? Ili yawe bora aje afae kwenye hili soko huku nje, lazima ni mimi namna gani ninavyokuwa nimemtengeneza. Na watoto hawa sio wa kwetu. Mungu amewapitisha tu kwetu. Yaani ni njia ya kupitishia ili waje wawe baraka, ili waje kulitimiza kusudi la Mungu huku duniani. Kwa hiyo tunatakiwa kujua namna ya kuwalea. Deko tunavodekeza watoto. Watoto, yani unakutana na mtoto mpaka unajiuliza hivi nimpige au nimweke kifinyo. Wazazi badilika. Unapodekeza mtoto unaipeleka nafsi yake kuzimu. Okay, Mithali ile 22:15 nasema hivi, ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itamfukuzia mbali. Fimbo ya adhabu inafukuzia mbali ujinga. Kwa hiyo wewe usiyempiga mtoto, usiyemuonya mtoto, ni kwamba unajaza ujinga kwenye moyo wake. Mimi sisemi tuwapige ile kuua, tupige ile kikatili. Anapokosea mpige na umwambie sababu ya kwa nini umempiga. Kwa hiyo ndio maana nasema fimbo inafukuzia mbali ujinga. Inamfanya kile alichokikosea leo asikirudie tena. Kwa hiyo unapoona amefanya kosa umemwacha, mara ya kwanza umemwacha, mara ya pili umemwacha, umerundika kwenye moyo wake, na kesho unarundika tena, na kesho kutwa unarundika tena. Wanawake, wazazi wenzangu, wa baba kwa wamama, walezi, tubadilike kwenye namna tunavyolea watoto. Kuna watoto tunakutana nao mpaka unasikia kichefuchefu. Nisamehe kutumia hiyo lugha, lakini kwa namna mnavyowaweka watoto. Mtoto haeleweki, yani hataongea. Ngoja niwaambie, huko shuleni watoto wetu wanakokwenda, wanakutana na watu wa tofauti tofauti, familia tofauti tofauti. Mtoto anaweza akatoka shule, ukasikia hata namna anavyoongea. Unasema mbona sio huyu aliyeondoka asubuhi? Hii ongea hii ametoa wapi? Na maana kuna mwingine amemsikia akaanza kuiga. Usipokaripia naye tayari amezama. Unakuta mtoto siku mbili amebadilika. Kwa ni wasii wazazi katika jina la Yesu, tuache kudekeza watoto, tunawapoteza, tunawaangamiza. Watoto wetu ni bidhaa inayotafutwa huku nje. Wewe ngoja nikwambie, huyo mtoto ambaye, ndio maana niandika kitabu cha Uzao Wangu Urithi Wangu, kuna kipengele humo ndani kinasema hivi, tafuta kujua mtoto uliye naye, yani namna ambavyo Mungu anamtazama huyo mtoto, ili ujue namna gani ya kumlea. Ukiwa unalea, let's say unalea Hakimu, huwezi kumpeleka hivi mayai mayai. Huwezi kuwa Mungu amepitisha kwako rahisi, wewe unampeleka kama mayai mayai, ataongozaje watu? Kwa watoto, anasema watoto mlionizalia. Kumbe watoto sisi tumemzalia Mungu, wamekuja kwenye hili soko kuhakikisha wanakamilisha kusudi la Bwana. Mtoto wako lazima ujue kwamba hii ni bidhaa. Anasema wana ni kama mshale mkononi mwa shujaa. Kama huyo mtoto unamlea kimayai mayai, na maana ni mshale butu ambao hauwezi kufaa chochote. Mtoto wako ni kama mshale, kwa hiyo anazima avutwe. Kadri mshale unavyovuta, unauvuta ukiwa unauelekezea mahali unakotakiwa kwenda. Unapojua kwamba huyu ni mwanasiasa, unapojua kwamba huyu ni daktari, unapojua kwamba huyu ni mtumishi, unamlea kwa kadri anavyotakiwa kuwa. Huwezi kulea kwa madeko.
Kuna msemo unasema hivi, mtoto akiwa mdogo huwa anakanyaga miguu, anakanyaga, yani tunakumbuka unaweza ukawa una baba mtoto unamrusharusha, anakukanyaga kwenye mapaja, anakukanyaga unaweka kwenye mabega, haumii, unacheka, unafurahia. Lakini akikua mtoto akanyagi tena mapaja wala miguu wala mikono, anakanyaga moyo. Sasa tusisubirie watoto wetu wafike kwenye kukanyaga mioyo. Akikanyaga moyo ni kilio, ni maumivu. Kuna wazazi wana maumivu makubwa kwa sababu ya watoto wao. Kwa hiyo ni waombe wazazi, usidekeze mtoto wako. Kumdekeza mtoto sio kumpenda. Fundisheni watoto wetu kazi. Watoto wetu tumewalea kimayai mayai. Unafikiri kwa nini ndoa zina migogoro mingi? Ni kwa sababu huyu mtoto huko toka chini amekuwa kimayai mayai, yupo yupo tu. Lakini anapokwenda huko hawezi hata kufua, hawezi hata kupika, hawezi, yani hajui hata yeye mwenyewe kujisimamia. Anasubiri vyakula vya kununua barabarani. Mwanaume yupi atakayevumilia vyakula vya kununua barabarani kila siku? Itokee tu mara moja mlikuwa na dharura, lakini wewe ndio maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanaume mama unalea mtoto wa kiume kana kwamba sijui unalea kitu gani. Kumbuka huyo unayemlea ni mme wa mtu, ni kichwa cha familia, ni kiongozi, yani ana mbegu ya uzao humo ndani. Ina maana anatakiwa kujijua kwamba yeye ni nani, anatakiwa kusimamaje. Kwa lazima umtengeneze. Yani katoto ka kiume hata kakiwa kadogo, kaonyeshe kwamba yeye ni nani, anatakiwa kujijua kwamba yeye ni kiongozi. Sasa unamlea kimayai mayai, hata anavyoongea haongei kama mwanaume. Tusiwadekeze watoto. Tubadilike namna tunavyolea, tunawapoteza. Wakianza kutukanyaga mioyo, ndio maana vilia vikomi. Tunajikuta wazazi tunakufa kabla ya wakati kwa sababu watoto wameisha kukanyaga moyo. Akikanyaga moyo, pressure nini, unakufa. Kuna wazazi leo wana mali lakini watoto wameharibika. Anatamani angekuwa na uwezo wa kubadilishana hizo mali na watoto, kwamba mtu nimpe tu hizi mali zote anisaidie watoto wangu kubadilika, lakini akumbuke yeye ndiye aliyetengeneza hiyo kutoka chini. Tusiwadekeze watoto tukafikiri tunawapenda. Kudekeza sio kupenda, kudekeza ni kumchukia mtoto wako. Kwa hiyo nimetamani kuja mbele yako kuongea na wewe mzazi na mlezi, uwe ni jinsia ya kiume, uwe ni mwanamke, ninachozungumza ni kwamba tusiwadekeze watoto. Watoto tumepitishiwa, ni bidhaa adimu hii. Lazima tujue kwamba hawa wanakuja kwenye ulimwengu huku, wanapokuja huku nje, je, watafiti? Huwa mara nyingi nazungumza na vijana, na hasa vijana wa kiume. Mara nyingi ndio wanasema ajira hakuna, ajira hakuna. Ajira hazipo sawa, ila kazi zipo. Na sio kweli kwamba ajira hazipo. Sio kweli. Ila ni kwamba watoto wetu hawafiti. Kwa sababu unaweza akawa hajaajiriwa na serikali, lakini mimi nikawa na kampuni kangu, nikawa na duka langu, nahitaji mtu wa kunisaidia, nataka mtu wa kusimamia hesabu. Yeye ni mwana mahesabu. Unamweka hapo siku mbili, yeye hajui kujishughulisha, anachojua ni kuja kuingia ofisini na kuchezea simu, anafikiri mwisho wa mwezi alipwe. Ukimuuliza alichokifanya hakuna chochote cha kuonyesha. Au akifika hapo ni kuiba, anawaza tu siku mbili niwe na gari, niwe na nyumba, niwe na nini, kujirusha, masimu ya gharama. Ni kwa sababu huyu toka chini hakuna alichofundishwa. Ninawaona tunawaleta kwenye kazi zetu, unajikuta tu unaishia kulia na kuugua we mwenyewe kwa sababu hawafiti watoto wetu. Si kwamba watoto hawafiti, ila sisi wazazi ndio tumesababisha watoto hawafiti. Kwa hiyo tuwatengeneze watoto kuanzia huku chini, tusidekeze watoto. Mtoto wako afanye kazi, awe ni mtoto wa kiume afanye kazi, awe ni mtoto wa kike afanye kazi. Mama, anza kumfundisha mtoto wako huyu mdogo aishi kama mwanamke. Anza kumfundisha mtoto wa kiume aishi kama mwanaume. Usidekeze mtoto ukampeleka kimayai mayai. Leo uko nao, kesho hauko nao, watakuwa na nani? Kwa nini sasa hivi mtoto anaweza kuongea chochote tu mbele ya watu? Sawa, ni utandawazi, wawe na ujasiri, uweza kujisimamia. Lakini tukiwa kwenye familia, labda wageni wamekuja, kumbuka tu wewe ulilelewaje. Mimi nawaambia ukweli, mimi naweza kuhesabu hata siku ninazozikumbuka kwamba nilichapwa kiboko na mama yangu. Lakini kiboko cha kwanza kilikuwa nikikutazama tu, akikuangalia jicho unajua hapa nimekosea, unanyanyuka hapo ulipokaa, ulichokuwa unakifanya unakiacha kwa sababu tayari hiyo ni fimbo tosha. Lakini sasa hivi nani amegusa mtoto wangu? Nani amefanya hivi? Kazi zote tumewaachia wasaidizi. Watoto wetu hawajui chochote. Wakati wa likizo watoto wetu tuwafundishe kazi. Kama una eneo hapa wanaweza kulima hata bustani, wape hata wapande mboga mboga kwenye makopo.
Wajue kujituma na kujibidisha, wajue na wao ni sehemu ya familia, wanatakiwa kufanya kazi. Wape kupanga bajeti za familia. Ngoja nikupe tu ushuhuda huu rafiki. Mimi na mtoto wangu mmoja wapo kati ya watoto nilionao ambao Mungu amenibariki kuwa nao. Sasa hivi ameenda kidogo, yuko shule. Wakati anaingia darasa la tatu, yuko la tatu anaenda la nne, nilikuwa nina uwezo wa kumpa fedha. Sio la tatu, ilikuwa ni la pili kwenda la tatu. Kwa sababu mpaka watu waliniita mimi, huyu mtoto sio wa kwangu. Kwamba huyu mama kwa nini anamfanyia hivi mtoto, atakuwa sio wa kwake. Lakini nataka nikwambie ni mtoto wangu wa kuzaa mwenyewe. Wala hata sio wa kulea, ni wa kwangu wa kuzaa mwenyewe. Nilikuwa namwambia hivi, hatutatoa kitu chochote kwenye friji. Ninampa hela, namwambia panga bajeti ya familia leo. Kwa hiyo kwenye hii hela niliyokupa, hakikisha tuna mboga, hakikisha tuna mboga za, yani hakikisha kila kitu kinachotakiwa. Wewe ingia humo ndani ujue leo tunatakiwa kufanya nini. Lakini nataka nikwambie, alikuwa akizunguka kwenye magenge, ana kikaratasi ameandika vitunguu vya 1000, nyanya ya 500, sijui nini. Yeye alivyoviandika mimi sitaki kujihusisha, ila nataka kuona umenunua nini na tunafanyaje. Kwa hiyo akizunguka na kile kikaratasi kwenye magenge kule, watu wanasema, jamani huyu mtoto mbona mdogo, mbona hivi, mbona hivi. Na kama hiyo hela uliyopanga budget imebaki, nataka kuiona hiyo change. Umefanya fanyaje? Na tunatakiwa tule. Lakini leo hii nikwambie ukweli, namtukuza Mungu sana. Namtukuza Mungu sana kwa ajili ya huyo mtoto. Akiwepo nyumbani huwa sinaga mawazo. Anajua kupangilia bajeti. Sasa kuna wakati mwingine tunakosa wachumi kwa sababu sisi kila mtoto tunampeleka kimayai mayai tu. Unaona kwamba yeye sio sehemu ya familia, hatakiwi kuwajibika kwa sababu dada yupo, ataosha vyombo, atafua, atafanya nini. Yeye amefanya nini toka kumekucha? Na mtoto unamwamshia kwenye TV. Kwa nini? Kwa nini? Sisemi wasipumzike, sisemi wasicheze, lakini awajibike kwanza. Mpe cha kufanya, kama ni kufagia, kama ni kudeki, kama ni kulima, kama ni kufyeka. Kwa nini una eneo la kufyeka hapo nyumbani kwako? Unaenda kuita mtu afyeke wakati una watoto wako hapo nyumbani? Yeye akishika anaungua. Tusiache kuendelea kuwadekeza watoto tukifikiri ndio tunawapenda. Kudekeza mtoto sio kumpenda, bali ni kumpoteza na unaipeleka nafsi yake kuzimu. Usiache kumpiga mtoto kiboko ukasema ni ukatili. Mchape na umwambie kwa nini umemchapa, kwa sababu fimbo inafukuzia ujinga mbali, inautoa kwenye moyo wa mtoto ule ujinga. Haleluya. Kwa Mungu wa mbinguni atubariki wazazi na walezi, tujue nini cha kufanya, na unatakiwa kuhakikisha unajua huyo mtoto uliye naye amebeba nini, ili umvute, kwa sababu yeye ni mshale, kumwelekezea huko, ili ukiwa unamlea, unamlea sawasawa na kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Nataka kuniambia kina Manoa, laiti wangelijua kwamba huyo Samsoni wao amezaliwa kwa ajili ya nini, wasingehangaika hata kumkataza kwenda kwa Wafilisti, kwa sababu yeye kuzaliwa kwake ni ili Mungu yeye atamtumia huyo Samsoni kujilipizia kisasi kwa Wafilisti. Na hata kwenda kuingia kwa mwanamke kahaba ilikuwa ni mbinu tu ya Mungu mwenyewe, wala si kwamba alipotea. Ilikuwa ni mbinu kwa sababu wanawake walikuwepo wengi. Hata wazazi wanakazana, kwa nini uende kuoa huko, oa huku? Yeye si kwamba yeye ndiye anayemtaka, ila Mungu kwa makusudi yake anatafuta aingie huko ili aweze kwenda kujilipizia kisasi. Kwa kuna watu wengine unaweza kaona mbona huyu anateseka, mbona huyu yuko kwenye 1 2 3. Wengine wamezaliwa kwa ajili ya hiyo. Kwa lazima uhakikishe ujue mtoto wako ni nani, ili usimpeleke kumdekeza dekeza, usimpeleke kimayai mayai. Ninawapenda watu wa Mungu na Mungu wa mbinguni awabariki. Ninachozungumza narudia tena, usimdekeze mtoto wako. Kumdekeza mtoto wako ni kuipeleka nafsi yake kuzimu. Mungu wa mbinguni awabariki, Mungu wa mbinguni awatunze. Ulikuwa na mimi Lydia Kagisa, mtendakazi katika shamba la Bwana. Tukutane tena baadaye katika vipindi vyetu vinavyofuata. Amen.